Sadaka nina mapesa. Wewe jizingatie kwamba unayo sadaka kuanzia kitu hakina mkomo mpaka kushuka katika neno zuri. Neno zuri kuwa ni sadaka si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nini? Walkalimatu tayyiba sadaqa, kilima kizuri ni sadaka. Kutembea ukaliona jiwe, pengine hili jiwe laweza kumgonga mtu, au kijae cha chupa imepitika chaweza kumuumiza mtu, au ganda la maembe au ndizi, mtu aweza kupita akateleza kangu ukaliondosha. Sadaka ni sadaka. Mwanangu, kitu hiki bora ufanye hivi, ni sadaka. Neno zuri, tena kalima, neno moja tu, si lazima mweke mwambie maneno mengi, neno moja tu ni sadaka. Sasa turudi, sadaka ina nini? Sadaka yasaidia nini? Sadaka itanipa nini? Sadaka ina faida gani? Haingii katika akili, na pengine mtu aweza kuona uzito kuamini, pengine mtu aweza kuona uzito kuamini, sababu yeye ajiona una akili na aona hii sadaka haijakubaliana na akili. Kwanza atakwambia wewe huna akili, mimi sina akili, sote hatuna akili, sababu Qur'ani imetuambia wama utitu min alilmi illa qalil, nyinyi hamkupewa elimu ila chache. Elimu yetu ni chache. Usikichukue kila kitu wataka kukipa akili. Kuna zitu zingine haziingii katika akili, na katika zitu ambazo haziingii katika akili ni sadaka. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha ubora wa sadaka, katika kutuonyesha fadhila za sadaka, katika kutuonyesha neema ya sadaka, ni alipotuambia kwamba dau mardhakum bisadaqati, waponesheni wagonjwa wenu kwa sadaka. Sasa hapa utauliza, sasa mimi natoa sadaka, huu mgonjwa utapoa vipi? Mgonjwa si anapigwa shindano? Mgonjwa si anapewa dawa? Si anafungwa mabandeji au vipi? Mimi natoa sadaka huku mgonjwa ndo anapoa. Sadaka ile kuna kitu kinatoka chaingia kwa mgonjwa kinamponesha. Sasa hapo wewe unataka kutumia elimu, na Mola atuambia wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa elimu nyinyi ila chache. Hatuna elimu, kuna mambo hatuyajui. Wewe hapo, mimi hapa, tuna mambo hatuyajui. Swala ndogo tu, sisi hapa twaishi hatuishi? Twaishi hatuishi? Tuna roho hatuna? Hebu tuambie, hii roho yako iko wapi? Ambapo kwamba ikitoka wafa wewe. Iko mahali gani? Tumboni, kichwani, mdomoni, puani, masikioni, kifuani. Unacho kitu ni roho, ukiwa nayo waishi, au sio? Ikitoka wafa. Iko wapi roho yako? Hebu tuambie. Hata ukafanya vipi huwezi kutuambia roho. Qul ruhu min amri rabbi, anajua roho ni Mola. Sasa vipi mimi nitatoa sadaka mgonjwa apone?
Au sadaka gani? Kwanza utaambiwa hakuna kuwa ni sadaka gani, ni kile ukiwezacho. Mwisho ni hilo neno zuri. Sasa tutaka kujua, haya, mimi nimetoa sadaka, nimekupa wewe, mgonjwa wangu uko kitandani, atapona vipi? Amini kwamba hili ni neno la Mtume kwanza. Umeamini kuamini? Umeamini. Kisha ndio nimeamini, lakini atapona vipi? Tumeona mifano kadha wa kadha. Mimi na wenzangu tulikuwa katika safari za hija, tuko Jida. Kuna bwana mmoja tajiri tajiri tajiri, alikuwa mgonjwa wa maradhi mabaya, saratani, kensa, tena imeingia kwenye mapafu. Kwa pesa zake yuenda Amerika kila miezi 6 kupewa dawa, ya kwamba hii dawa sio itaondosha kensa, itakusaidia, lakini wewe huna cha dawa tena, sasa ni kungoja siku ya kufa. Na hii miezi 6 unaokuja tukupa dawa na tukutia masindano kukusaidia tu kimaisha. Tajiri haendi kwa ndege, aenda kwa ndege yake mwenyewe. Atoka Jida yuenda Amerika, ndege ni yake mwenyewe. Siku moja na sisi tuko kule Jida tuyasikia hayo, akapita sokoni. Alipopita sokoni akamwona mwanamke mzee aokota okota vigozi vya nyama vinavyoruka. Kwa ule mwenye kuuza nyama akipiga zinaanguka anguka vinyama nyama, aziokota. Yule bwana mwenye ugonjwa akasikitika sana kumwona yule mzee. Tena akaa ule piga shoka lake kipande cha kimeanguka, aokota. Akaja akamwambia mwenye soko, akamshika ule mwanamke, akamwambia huyu kila siku mpe nusu kilo ya nyama, kila siku. Licha ya nusu ya kilo, leo aweza kumwambia mpe ng'ombe, lakini akamwambia kila siku mpe nusu kilo ya nyama. Tena akaingiwa na furaha yule bwana. Kenda nyumbani, watu wa nyumbani wanastaajabu, baba, bwana, mbona leo tukuona una furaha? Akasema wallahi leo nimepata furaha kubwa, nimeweza kumsaidia mwanamke ambaye kwamba nalikuwa nikilia nikimwona akiokota okota vigozi vya nyama inayoruka ile. Yeye na paka alikuwa sawa sawa, paka wako nje wangoja kula. Kakaa kakaa kakaa, siku zake za kwenda Amerika zikafika, akaenda Amerika. Daktari wake akampima. Jambo la kwanza akamwambia, wewe ndiye fulani wewe? Akamwambia ndiye fulani. Si hebu amjua ndiye, lakini mambo aliyoyaona mpaka kumuuliza wewe ndiye fulani? Akamwambia ndiye. Umetumia madawa gani? Sina cha madawa. Umeniambia mimi sina cha dawa, ni kungoja siku zangu. Akamwambia basi tupenda kukwambia ile kensa yako yote imepotea. Imepotea. Hebu tuombe kweli umetumia dawa gani? Hiki ni kitendo kimoja katika vitendo vingi za watu waliokuwa na magonjwa, sadaka zao zikawatoka. Naam, hutoambiwa usifanye dawa, fanya dawa, lakini ujue miongoni mwa dawa ni sadaka. Hiyo ni faida moja tu katika faida za sadaka.
Sasa mimi nitoe nini? Mimi mwenyewe nataraji kupewa. Unayo maneno mazuri, unayo nasaha, waweza kufanya vingi vikawa ni sababu. Si baraka. Kisa Mtume katuambia ma nakasa malu min sadaqa, mali hayapungui kwa sadaka. Sasa hizi shilingi 100 mimi nikitoa 10 zitakuwa ni 100 tena, zitakuwa 90. Sio. Mola atakutilia baraka upate na zaidi ya zile mara 10, sababu Qur'ani ilituambia sadaka moja ni kwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru. Elewa, amini, nikitoa shilingi moja tu Mola atanipa 10. Siku moja mfalme alimtuma askari wake pesa shilingi 1000. Yule mfalme alimpa askari wake shilingi 1000, kampelekee fulani, mwambie ni tunu, yani zawadi, hadia kutoka kwa mfalme. Ule bwana akazipokea zile shilingi 1000, kaziangalia, akamwambia mrudishie, mrudishie mfalme, mwambie si zangu, amzengee mwenyewe ampe. Askari karudi, bwana amezikataa, asema si zake, tafutie mwenyewe umpe. Mfalme zikampanda, akamwambia nenda mwambie mfalme akuite. Mfalme akuite. Katoka yule bwana, akamwambia mimi bwana nimekuwekea shilingi 1000 na umesema si zako, nimtafute mwenyewe. Mimi nimemtuma huyu akuletee. Si zangu. Ulimpa nani? Huyu askari. Askari njoo, naona mfuko uliopewa pesa, zimwage hapa. Zikamwaga, hazihesabu, zikihesabu, kumbe yule askari mfalme kanipa pesa hizi nimpekee fulani, nikitia mkono nikichukua chochote atajuaje yule? Mimi akamwambia mimi nilitoa sadaka ya shilingi 100, huyu ameniletea pesa hazikutimu 1000, na mimi nimetoa sadaka. Ukitoa 100 utapata ngapi? 1000. Huyu amezijepa. Ndio mfalme amuuliza, kamba inspection, kitizama kwenye mfuko wake pesa hizi ndizo, na zile kweli zimepungua. Na yule kwamba alikuwa ametoa 100 ajua yakini Mola atampa 1000, zilipokuwa hazikutimu 1000 akamwambia mrudishie, si zangu hizi, labda ni za mjinga, na alikuwa ametoa 90 ndio akapata pesa 1000. Mimi nimetoa 100, lazima ziwe zalikuwa ni 1000. Mola hasemi uongo. Ukitoa moja atakupa 10, moja kwa 10. Kwa ajili hiyo tusipitishe mawazo tukaona labda sasa mimi nikitoa sadaka zitapungua. Hazipungui. Sadaka yakunjua moyo. Wewe ukitoa sadaka kwa imani, moyo wako utaona raha. Kisha ubakhili kutokutoa ukawa hutoi, basi na zile ulionazo zapungua. Na hapa pia utastaajabu zapungua vipi na sitoi? Ndio akili zetu hazifanyi kazi. Utaona kuna watu hata sisi huja wakatushtakia, bwana, mimi hufanya kazi hupata pesa, lakini hazikai, sioni baraka yake, sioni faida yake. Na hayo hupatikana. Ukaona watu hupata pesa hazina baraka, kwa sababu wasahau haki ya Mola kwa kichaka. Kabla kuingiza haya, natoa nafasi kwenu, sitaki kuwa tumepata mgeni kweli kuzungumza nasi, lakini na sisi tulikuwa tuna yetu tutaka kumuuliza, hatukupata nafasi yoyote katika sisi, hata sisi wenyewe wanaume, sisi kwa sisi, kama kuna kitu chataka kuulizwa twaweza kuuliza, hata kama kitakuwa ni nje ya mada. Siku hizi kuna mtindo wa nje ya mada, nje ya mada, yani si maudhui ya haya. Suala lolote ikiwa munalo, msione haya. Mtu aweza kuuliza, manake yeye pengine akuogopa, aweza kumnong'oneza fulani, esha, hebu niulizie, Tuma, Fatuma, hebu niulizie. Ndio faida majlisi kama haya. Lakini mtu asione haya wala asijione sina, hukosi kitu utaka kujibiwa. Kuna mambo ya somo, kuna mambo ya swala, kuna mambo ya sadaka, kuna mambo kadha wa kadha ya kimaisha, ya matatizo, ya furaha pia. Mimi bwana nina pesa, utanielekeza nitoe sadaka gani? Pia swala. Haya, tutafungua mlango huo kwa wanaume na kwa wanawake. Na daima wanawake ndio walioingia mbele katika Uislamu. Sayyidatina Khadija ndiye wa mwanzo kutushinda akina Sayyidina Ali na Sayyidina Abubakar. Basi ikiwa kuna swala au yale tuliyopata kwa Sayyidatina Khadija yashatutosha, hatuna kingine cha kuuliza, basi tutaweka mikrofoni kwa wanaume. Haya. Naam.
Kwa mfano, umeona mtu akiwa na shida na sina pesa kumsaidia, naweza fanya nini?
Swala nzuri sana. Una shida na huna pesa. Sitaki kukwambia siku hizi kuna njia za mitambo kutolesha noti. Ununue mtambo huo upitishe noti. Una shida na huna pesa. Wewe huna pesa, mtu ana shida na wewe wataka kumsaidia, lakini hauna pesa. Kuna njia karibu 99, 100 kupungua moja. Asubuhi tuna miradi zetu sisi, tuna adhkari. Surat al-Waqi'a, unajua idha waqa'at al-waqi'a, imo msafu. Sio soma Qur'an. Unasoma Qur'an. Si aibu kusema mimi nasoma lakini sijahitimu, sijafikia sura hiyo. Sio unasoma, upate mtu akusomesha Surat al-Waqi'a, idha waqa'at al-waqi'a, mbele sema nini? Laysa liwaqa'atiha, malizani. Rafi'a khafidhatun idha rujatil wa busat al-jibalu fakanat wa kuntum. Sasa umeona hapa wako wengi waipata. Bibi, tafadhali fundisha na mimi.
Mwenye kusoma idha waqa'atil waqi'a alfajiri baada ya swala hawi maskini. Na maana hawi maskini huwa nani? Huwa tajiri. Ukitoka maskini huwa nani? Tajiri. Utakosa kitu cha hasa ukiweka nia, ya Rabbi, nimefundishwa sura hii naisoma, Mola unipe nami riziki nipate kumsaidia fulani. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kazi. Kazi. Sitaki kukuuliza hivi wewe hujui kufanya kazi yoyote? Hujui kukanga mahamri? Hujui kukanga viazi? Hujui chochote? Waweza kuniambia sijui. Inawezekana kuwa hujui. Katika sisi hapa hakuna ajuaye kukanda maandazi? Nijibuni. Hakuna. Wako. Jifundishe. Utakanga viazi utapata shilingi 10, tia nia ya Rabbi, hii moja nitamsaidia. Mwanadamu hakosi njia ya kupata, hakosi. Hakuna kitu hicho. Maanake Mola alituambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha, malizeni sura Tabarak, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula famshu fi manakibiha wakulu. Mola ameifanya ardhi ni dhalili, waweza kufukua ukatia mahindi, waweza kufukua ukatia maharago, ukatia ukapanda. Famshu fi manakibiha, tembea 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 katika ardhi. Wakulu min rizqihi, kula riziki ya ardhi. Wewe waweza kugundua kazi, waweza kugundua kazi. Hebu nikwambie, huwezi kupata mtu hapa wa kukupa kitu cha kufungua kazi. Mimi naweza kukwambia hata kwa yamini, wallahi, ukiwa hukupata njoo kwangu, mimi nitakupa. Nitakupa mkopo, pengine sitakupa chako lakini nakuonyesha kwamba yawezekana kupata njia. Unafahamu? Haya, hizi shilingi 1000. 1000 zitafanya nini? Na ngapi? Angalau 20,000. Hizi 20,000, lakini ni deni. Kanunue karai, mafuta, unga, kanga viazi, kanga. Na hapa hapa bali Mtume alikifanya mara nyingine pale pale msikitini. Alikuja maskini hana kitu. Mtume akamwambia, haya jamaa, hii nguo utaifanya nayo wewe, utatoa ngapi? Kadhaa. Mimi nitatoa kadhaa zaidi, mimi kadhaa kadhaa. Akapewa yule mtu, nenda kakande kuni, nisikuone hapa ila baada ya wiki. Yule bwana akachukua, kanunua shoka, pesa zenyewe, kavunja kuni, kauza. Baada ya muda kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, nimepata riziki. Akamwambia, uone basi, si kwamba nakudharau utakapokuwa naambia, lakini mimi mpaka sasa sijaweza kazi na ziko kazi, lakini sina uwezo. Basi mimi nakuahidi sitawaambia haya, naweza kukwambia wewe wafikiria senti ngapi? Shilingi 1000. Pengine kwamba 1000 sina, au 2000 nitakupa, utapata chako na cha kumsaidia yule utakaye kumsaidia. Sisi Waislamu ni wajibu wetu kusaidiana. Tukitosaidiana sote tutapata dhambi. Hata wewe kuwa watafuta kitu kumsaidia asiokuwa na uwezo, wewe ukawa huna uwezo na ukawa ni mgonjwa na huna namna ya kufanya dawa, sote tukitofanya dawa hapa kukufanyia wewe tutapata dhambi kwa Mungu. Kwa nini roho yangu yasumbuka na nyinyi muko? Na mtu yoyote nawaambia hapa hapa, iwapo ana shida, ustadhi huko, ustadhi, mimi nina shida fulani. Haitamaanisha kwamba ukimwambia mna shida fulani yeye ataiondosha, lakini ataishughulikia. Mtume ametuambia man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, ukitoshughulikia jambo la Waislamu si katika Waislamu wewe. Usione haya, ustadhi atakwambia nimesikia, Uchache atakwambia ni miskini, uchache atasikitika, uchache pengine atakupatia njia, uchache atakwambia subiri. Sasa bi mkubwa, njia iko na ziko, na ikiwa haziko kutosha, ustadhi hapa huko au jalsa ikimalizika, mimi sijatosheka, basi mimi nimefikiria kufanya kazi lakini sina chanzo. Tutakuuliza kiasi gani waweza kufanya, lakini usiketi na nia yako wataka kufanya jambo lakini huna uwezo, usitafute ule uwezo. Hivi sasa kwanza, ikiwa ni kweli kuna mtu ni mgonjwa, si swala hiyo, au ni kweli watuuliza kikweli kweli? Kikweli kweli watuuliza, au ni fikra tu? Ikiwa kuna mtu hajiwezi nataka kumsaidia, ni swala tu, au wamjua kuna mtu hajiwezi na nataka kumsaidia, huwezi? Ni fikra tu. Basi mtu sasa, hatukwambii wewe tena. Sasa mtu amemwona mtu hajiwezi, ataka kumsaidia na yeye hajiwezi, twamwambia hakuna kitu jina lake sijiwezi. Hakuna mtu kunena sijiwezi, kutojiweza hakuna, ila uwe uko kitandani sasa wafa. Lakini hiyo ni njia mbili, ziko dua na nia. Ikiwa ni kweli ukizisoma Mwenyezi Mungu atakupa riziki uwape na wengine. Ziko dua wenyewe ikiwa wadaiwa, Mwenyezi Mungu akusaidishia ukalipa deni lako. Kisa kuna na vitendo, mimi nitajisaidia nipate kumsaidia fulani. Kwa hayo na mfano wa hayo. Imekwisha swala hiyo. Kama kuna ingine. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Taka namna hiyo, sote kubwa kwa kubwa. Naam.
Mimi nina swali kwa kuanzia mahali ulianzia, kuna maswali mawili nataka nikuulize.
Naam. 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 Naam.
Ulisema wakati Mtume alayhi salam aliswalisha Idi,
Ndio.
kulikuwa na wanawake na wanaume, na kulikuwa na kuchangamana na kujumuika, ilikuwa mara mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nataka tuongee habari ya leo.
Naam.
Leo tumekuja hapa, tumejumuika labda kwa maulidi ama kwa swalati.
Ndio.
Wanaume wako kule, kumewekwa ile pazia, na labda kuna mtu aoni na mwingine hasikii, ni bubu, na amekuja kuchangamana na watu na amuoni yule anayeongea. Sasa naongea upande wa wanawake. Yule mwanamke amekuja hasikii ama haoni, sasa atasaidika namna gani yule mwanamke? Kwa maana sijaona sign language kwa salati ama kwa maulidi ama kwa mawaidha kama unayoyatoa. Sasa kwa mfano, kuwa hapa kuna mama hasikii na we unaongea, sasa yule mama atafaidika namna gani?
Swala zuri.
Ay, upande wa pazia. Sasa kuna kuweka pazia wakati na swali. Kuna watu husikia wakati wanaangalia mtu, wakati wanaangalia mtu akitoa maneno ndio anasikia. Na sasa sisi tuko huku na kumewekwa pazia na imamu yuko kule yasoma. Sasa watu huku hawapati chochote, wanajijia tu na kujirudia. Hapo ni vipi? Salamu alaykum.
Shukran. Yule hasikii lakini huona. Mtu namna hiyo amshinda mwenye kuona na kusikia. Fahamu? Na ulimwengu tulionao yaweza kwa mtu hasikii, lakini tuna lughatul ishara yaitwa kwa Kiarabu. Fahamu? Utajua mwadhini huyo atafanyiwa hilo, sababu Uislamu watuambia kisichowezekana chote hakituku chote. Sasa ule hawezi kusikia, lakini aweza kuona, na elimu ilivyoendelea siku hizi hata asoona Ile inaitwa nini, pedei sijui kitu gani, kusoma kwa vidole. Na utakaposoma kwa vidole Qur'ani, hata wewe utastaajabu. Ashika ajua hapa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, asoma. Atatumia mbinu hizo. Sasa hatuna pia uwezo hono, basi Mola atakusamehe na utapata thawabu za kule kutizama tu, sababu wewe wajua, ya Rabbi, kama mimi nilikuwa naweza haya nangalifanya, lakini mimi nimehudhuria, sina la kufanya, lakini nimehudhuria tu. Innamal a'malu, malizana, innamal a'malu binnia, nia yako Mola atakubali. Huwezi. Hilo la kwanza. La pili, ni sisi tukubali sisi Waislamu bado hatujakamilisha mambo. Umefahamu? Kuna mambo mengi sasa. Angalia wakati wa Mtume, msikiti wake kulikuwa kuna milango miwili, mlango wa wanaume na mlango wa wanawake. Wala kulikuwa hakukupigwa mstari hapa. Wanawake walikiingia tu, wala hakuna pazia, hakuna chochote. Ni kama mimi na nyinyi, kila mwanamke alikipita mlango, wakikaa hakuna chochote. Lakini wenyewe walielewa kwamba inavyopendeza wazee wakae mbele. Wenyewe walielewa, na wenyewe walielewa kwamba wasichana hawa wawekwe nyuma. Na Mtume alikiyaona yale. Hata siku moja akasema, bora ya safu kwa wanawake safu ya mwisho, na ubaya wa safu kwa wanawake ni safu ya mbele. Kana kwamba wewe atapita mbele kuangalia angalia na kuliko ule aliyoko nyuma. Lakini hawakuambiwa hayo, wenyewe kitabia walikielewa kwamba sisi ni watu wazima, twakaa mbele, na heshima wazee ukaa mbele, na wale walikuwa ni wasichana wakakaa mbele. Na wenyewe walitambua kwamba tuna msikitini hatufai kujipamba, kujitia marangi, na yatakuja masala ya rangi na mafuta, yalikiwa kitabia. Na hawa wanaume nao walikuwa wakiingia, hakuna kuzunguka nyuma kuangalia wanawake, walikuwa hapa mgongo. Nyinyi simekaa hivyo, wanaume walikuwa mbele yenu. Hata mkitaka kuangalia wanaume mwaona kishogo, hamuwaoni sura zao. Na wale wanawake hawawezi kuwaona nyinyi mpaka wakusudie wazunguke. Na alikuwa hakuna neno msikitini kutaka kuangalia wanawake, kukawa kusaliwa namna hiyo, na namna hiyo ndio inayotakikana. Sisi sasa pia na kwa upande wetu tukawa twayafanya hayo, lakini saa nyingine twayafanya kwa upungufu, kama hayo kwenda kutia pazia au tunubari zima. Bali misikiti mingine hujengwa ukuta haswa toka mwanzo mpaka mwisho, kukawekwa mapengee. Hata yale mapengee hawawezi kuona chochote, utadhani wao ni mahabusi wamefungwa jela. Yale ni mambo ya watu kitaka hakika. Kidasturi, wanawake wataingia msikitini, wanaume wataingia msikitini, hakuna chochote mbele. Na tukitaka sasa, teknolojia zimeenea siku hizi, yaweza kuwekwa glasses, wale walioko kule watuona, sisi hatuoni, au hakuona glasi hizo. Hata kwenye magari hutiwa karatasi zile, humuoni dereva wewe, lakini dereva yeye akuona. Hatufanyi yalla Allah, tutakwenda kutafuta kanda na pengine limeoza au guo lanuka, wafungiwe wanawake kana kwamba wao hawana kazi ya kutenda. Ya ule hakika, kulingana na swala yako, twafanya tu, lakini huwa haijakamilika kwa hakika. Kufanywa ni wanawake wapewe mahala pao, Wawe hata khatibu akihutubu wamuona, hakuna atakaye kwenda kumtongoza khatibu wakati ule, hakuna nafasi hiyo. Waingie msikitini waswali na huku wakiona. Sasa hayo si makosa ya Uislamu, ni makosa ya Waislamu. Iko nafasi ya kurekebisha, iko nafasi ya kurekebisha. Kisa kuna hadithi Mtume atuambia, mwanamke yoyote alojitia mafuta akapita mbele ya watu ili wale watu wasikie harufu ya mafuta yake, huyo yuwazini, yuwazini, yuwazini. Sasa mtu atasema basi sasa tuwe wachafu tusijitie mafuta, au mtu ataka kwenda hadharani asijitie mafuta. Hujaambiwa usijitie mafuta, hujaambiwa usijipambe. Umeambiwa mwanamke alojitia mafuta akapita mbele ya wanaume ili wasikie harufu yake, huyo huwazini. Lakini mwanamke amejitia mafuta, amejipamba, amejitia marangi, enda harusini kwa heshima, hakupita kwa wanaume, mtu atamwambia yuwazini yule. Au enda maulidini, au enda kwenye hadhara kwa heshima, kajitia mafuta mengi, lakini sio nia yake kupita kwa wanaume asikiwe. Kitu cha zingatiwa nia. Ikiwa nia yake ataka kupita mbele ya wanaume, huyo ni mharibifu, hendi maulidini, enda tele maulidi mengine. Haya,
Kuna hadithi,
angaliani na wakati na barnamaji yenu. Mimi naweza kunena mpaka usiku lakini hawa wana mashughuli pengine nyumbani.
kuna
Ustadhi,
hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema akiwaambia wanawake pia, sababu kwa hadhara ya wanawake, ya maashara nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar, enyi makundi ya wanawake toeni sadaka, nimewaoneni wengi motoni.
Mtume aliwaambia wanawake, toeni sadaka, mimi nimewaona nyinyi ni wengi motoni. Hiyo ni hadithi moja. Hadithi ya pili, Mtume alinena, nimeonyeshwa moto, nimeona wengi ni wanawake. Sasa wanawake hawakushangaa, akamwambia kwa sababu gani ya Rasulullah? Akamwambia nyinyi makafiri. Makafiri? Sisi ni makafiri? Akaambia si makafiri ukafiri, ni makafiri wa kukanusha neema. Mumeo akakufanyia mambo mia, siku moja tu akikosa tamba hakunifanyia lolote wewe, ndio ukafiri wao. Unaona, nyinyi ni makafiri. Haya ya Rasulullah, vipi? Kwamba nyinyi ukafiri wenu ni wa kukanusha neema. Utamfanyia mwanamke ya kumfanyia, ukikosa siku moja tu, yote yale uliyofanya yatakuwa umeyakanusha, mwakanusha neema. Maanake ni makafiri wa neema. Na hilo mimi naweza kusema wazi, na hata sisi kwa upande wetu, mwanamke aweza kukushughulikia, kakutumikia, kaitengeza nyumba, kafagia, kapika, kakuandaa, wewe uone si lolote, bwana wewe utaingia motoni. Si wanawake tu, damu kwa damu, kama zuri wanavyosema Waswahili. Makusudiwa aliposema wanawake ni kwamba mara nyingi wanawake huwa namna hiyo, lakini si wanawake wote, si wanawake wote. Kuna wanawake mashallah malaika, wanajua heshima ya mume, wanajua utukufu wa nyumba yake, ajua la kufanya, ajua la kutekeleza. Hao hawataingia motoni. Watakao kuingia motoni ni kila mke atakayekukanusha neema alifanyiwa na mume, asijali. Mumeo umekufanyia kitu kithamini, na wewe mume pia mkeo umekufanyia cha kukufanyia mthamini. Uchache, asante, jazakallahu khair, mke wangu, ndio maisha. Kwa ajili hiyo wanawake hao aliowaona Mtume akawaambia toeni sadaka, ile sadaka itawakinga na moto, sababu mmewaona nyinyi ni wengi. Hakusema ni wote, kumbukani hilo, hakusema ni wote, wengi.
Na wengi haiwezekani wakawa wengi wana maasia yao hawajali, haiwezekana kuwa ni wengi, si kwamba ni wanawake wote, la. Wanawake wanatwaa, wanawake wana ibada, wanawake wanasoma, wanawake wanafanya kazi za halali, wanawake wanajiheshimu, wanawake wanajitunga. Na toa mikrofoni.
Kupitia hadithi ya kuwa mwanamke atafiliwa na watoto watatu wawili anaingia peponi.
Naam.
Kuna msemo wa Waswahili husema mtoto kwa mama ni mtoto hata kama atakuwa mtu mzima. Je, wale watoto watakuwa wamekuwa watu wazima na mama yao yuko hai, lakini wakafa watoto wawili watatu, je, watakuwa sababu pia yeye kuingia peponi?
Mtoto yule amekaa mpaka amekuwa mkubwa, huyu hajakaa bado, wamnyonyesha yeye, afe ndio alokusudiwa. Ilikuwa jitu zima, yeye naye kaoe azae afiliwe, yule haingii. Ndiye aliyefiliwa na mtoto alakale kamnyonyesha miaka 2, amemnyonyesha akizaa. Akifa tu usifanye wasiwasi, maziwa yako hayatokosea kwetu, lakini jitu limelelea wewe mpaka larusha mapanga na mashanga, akifa yeye sasa basi, yeye sasa ana yake pia.
Mtume ameita thamarata fuadi, Mtume ameita thamaratu fuadi.
Naam, yule mtoto tunda la moyo. Naam,
Naam Sayyid, naomba ile hadithi ya Mtume kuhusu wanawake aliposema, ma akrama nisaa illa karimun wama ahanahunna illa laimun. Sasa tufahamishe sisi wanaume kwamba hadithi hiyo mafahamisho.
naam. Mtume alituambia hawa wanawake hawatukuzi ila alikuwa karimu kwa tabia, na hawadharau wanawake ila mbaya. Na haya yaonekana, utamwona mwanamke ateswa na hana la kufanya, kaozwa na mume. Lau wale waliomuoza wangemjua tabia yake ni hii, hawangemuoza. Na akawa yeye sasa hana la kufanya, ni mke. Inapokuwa yeye ni mke, afanye nini? Apigane naye? Hawezi kupigana naye. Sasa utaona hawadharau wanawake isipokuwa mbaya, na hakuna anawaheshimu wanawake isipokuwa karimu. Na maana karimu hapa si ukarimu wa pesa, ni ukarimu wa tabia. Kwanza ajua huyu mwanamke ni mja dhaifu, ataraji rahma yangu, ataraji masikitiko yangu, ataraji kumchunga kwangu, kumwangalia kwangu, kumheshimu kwangu. Utamwona ule aliokuwa karimu ni mpesi kuweza kukaa na mwanamke kwa muda mwingi mpaka kuhatimishana, sababu yeye ni karimu, ajua huyu mwanamke. Hata tukaambiwa na Qur'ani mwanamke ana haki na mume ana haki, lakini haki ya mume ni kubwa. Walahunna alaihinna daraja. Sisi wanawake kwa tabia zetu tumekatazwa kufanya kazi? Tumekatazwa? Hatukukatazwa. Na wanaume wamekatazwa? Hawakukatazwa. Lakini kazi ni tofauti. Hebu tujitazame sisi wanawake, ni mwanamke gani angalau tu ana tukutuku afanye kazi ya kutukutuku au bodaboda na tukutuku? Yuko? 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 Hapo sasa unakaa wako ha? Kuweko kule kwalingana na tabia ya Kiislamu.
Kweli mwanamke ameumbwa azunguke na matukutuku? Sasa utaona hata zile kazi, kuna kazi zimeelekea ni za wanawake, wanaume hawaziwezi. Kuna kazi zimeelekea ni za wanaume, wanawake hawaziwezi. Kuna kazi zimeelekea ni za wanawake, wanaume. Tukuwa katika haki za kike na kiume. Qur'ani ilituambia wala hunna, wafanyieni wale wanawake mithlu alladhi alayhina, mfano wa lile lilokuwa wajibu wake. Mwanamke si ana wajibu kwako wewe mume, na wewe mume una wajibu kwake, mfanyie. Asifanye wewe ndio kupika tukutuku, yeye asipike tukutuku, tukutuku lake liko nyumbani. Sayyidina Abdullah bin Abbas alipoisoma aya hii kwamba sisi tuwafanyie wanawake lile ambalo kwamba ni wajibu wao kutufanyia kama sisi, Sayyidina Abdullah bin Abbas alisema, mimi najipamba kama vile mke wangu anavyojipamba kunipambia mimi, na mimi najipamba kumpambia yeye. Lakini hebu tuulize, kweli hivi Ibn Abbas alipokijipamba alijitia rangi? Alijifunga simini? Pambo la kiume lajulikana na pambo la kike lajulikana, lakini una nafasi kunena mimi na mimi nitajipamba, nitaenda kwa mke wangu, sababu nitakwenda kwa mke wangu ni huyu nikajipamba, kavaa nguo nzuri, basi nini, kitanda sijui vipi, rangi, kisha mimi niingie na miguo michafu michafu, wamvunda moyo yule mwanamke. Mimi hata kusumbukia namna hii, wewe hata kukurubika kurubiki. Ndio Qur'ani ikatwambia wao wana wajibu wafanyieni, na nyinyi mna wajibu wa wanawake wawafanyie. Kwa hivyo swali ilikuja, karimu anawatukuza wanawake, si karimu wa pesa. Mwanamke hataki pesa, mwanamke ataka utu, insania, wanadamu. Twaweza kuwapa nini? Wallahi, kuna wanaume wakiingia nyumbani wale wake zao hata kusema waogopa kwa ujeuri wao. Shapika kana kwamba yeye ameumbwa kupika. Haiwi namna hiyo. Hata ukitaka kumuuliza shapika, kuna lugha latif, lugha mzuri. Naam, narudi kutoka. Inshallah kila kitu tayari, chakula tayari. Shapika. Akikwambia tukirejea sharia, mimi naweza kukwambia kupika hainilazimu. Ni ihsani. Ni ihsani. Ni ihsani. Sasa tuelewe kuna kitu kinaitwa nini? Ihsani. Ikikosekana ihsani kikweli kweli na mume kawa una makosa, mwambie bwana, wewe mchele wako huo, chui la nazi hilo, jiko lile, pika chakula chako. Hiyo hakuna cha ihsani, na mimi mwenyewe nitapika chakula. Lakini yule sisi tumeoana, kuoana kutakanana, ni kusaidiana. Mume wangu yosumbuka huko, akija hapa atataka hiki na hiki, namtayarishia. Hal jazaa'u ihsan illa al-ihsan. Hiyo ndio maana ya kwamba mwema awatukuza wanawake, hamtukui kama kwamba ni chombo akichezea au ni sila au kama biashara amenunua tu dukani. Hapana, tumetuambia hawa ni amana, mmewatukua kwa kalimatu la ilaha illa Allah, waheshimuni. Akatuambia fa imsakun bima'ruf, kaa naye kwa uzuri, au tasrih bi ihsan. Unajua au tasrih bi ihsan, tasrih ni mtu aitwa sarah. Ngamia hupenda sana, hataki kwenda na bwanake, tamkatila mbali kamba ende kwenye sarah. Ni mke ngamia sarah. Na ule mke wewe ukimwata, muwate kama ngamia enda kwenye sarah. Usichukue hiko, hiko si chako, toka nenda zako. Kisichokuwa chake mpe, na kisichokuwa si chake mpe. Qur'an inatuambia wala tansau alfadla bainakum, Msisahau fadhila. Wa kaifa taakhudhuna, vipi utamnyang'anya mwanamke? Waqad afdha ba'dukum, mumshavuliana, mumevuliana, yeye amekuvulia na wewe umemvulia, kisa umnyang'anye kitu? Ndio murua, ndio adabu hiyo, ndio kumkirimu. Ndugu sana, ndio Mola akatuambia au tasrih, ndio akatuambia au tatliq. Tatliq ni kumwacha kwenda zako, lakini tasrih kumfanya ni kama ngamia enda kumpeleka katika nini? Sawa. Mke ampenda sana. Na ule mwanamke kija kuatana, mchukue kwa uzuri, amana yenu, tumekaa sisi hapa saraha lisha, lakini hatufanyi. Ndio nikamjibu yule nana, kuna mambo mengi yana tafsiri hatuyaweza kuyatekeleza, tukiwa kwenye mapazia hutambui lolote linalofanyika mbele. Hutaki wala ono si hivi, maana wanawake wakae mbali tu. Ndio nini? Mwanamke atoka ntila nusu, akitaka akakaa kando, hauna neno. Imani billah, mimi namwamini huyo amcha Mungu, kucha kwake Mungu ndio hifadhi yake. Nadhani tumemaliza, mbona hakuna uliza tena, lakini tuliyapata si machache. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwafuate, na sisi kwa upande wetu au mimi, maanake ndio mara ya kwanza, mara ya kwanza au ya kwanza kuya kuonana nanyi wanaume na ndugu zetu mahala hapa, mahala pazuri, mahala pa kufundisha, mahala pa kutolewa adabu njema, na wanaofahamu Uislamu wazidi kufahamu. Na hii ni nafasi mkitoka majumbani mna masuala, mwambie mwalimu tuwekee kipindi cha masuala. Sisi huja tuna mambo tutaka kuuliza, kuna mambo mengi, lakini mjue inna hadha dina la matini, hii dini ni kubwa. Ulizeni kwa utaratibu, mwalimu atawajibu. Mwenyezi Mungu awabariki na mahala hapa apatilie baraka. Tumepokewa uzuri, na si ajabu walitupokea ni watu wetu, tulitangamana nao kwa kila upande uzuri. Hata mimi si ajabu nimewekwa chumba kina zitanda ziwili, ambacho kwamba mimi nilitaraji nipewe chumba cha kitanda kimoya chenye ziwili, lakini nimepewa zitanda ziwili, sijui nikilalie vipi, nisilalie vipi zitanda ziwili. Ikabidi nimuulize bwana, kwa nini usiniweke kitanda kimoya tu, sasa kaniwekea ziwili? Kaniwekea zitanda ziwili kisa. Lakini kutuonesha pupa mashehe zetu, ndugu zetu, mashaikh zetu, sisi hatuitabiri hawa ni wanafunzi wetu, wote tumewasomesha. Huyu mwanangu na huyu elimu ni mwanangu, wamesoma kwetu, sote tumefundisha. Ukimfundisha mtu 1000 tu ushakuwa ni mwalimu wako. Nyinyi hapo jitajieni, ni baba mwalimu wetu alikuja hapa akatufundisha. Lile fundisho moja tu, Saidina Ali asema mimi mtu akinifundisha harfu moja tu nishakuwa mtumwa wake. Kitaka kuniuza aniuze, kitaka kuniata huru aniate huru. Harfu moja tu, alif, ushakuwa mwalimu. Na hivi niliyopata, inshallah Mwenyezi Mungu awape baraka, awape fahamu njema, atuzidishe imani, tupendane, sio tupendane sisi kama Waislamu tu, na ndugu zetu ambao hawayawa Waislamu ni ndugu zetu, tuwakurubisheni, tukae nao kwa uzuri, kesho watakuwa ndugu zetu inshallah. Na sasa nitatia Fatiha, tutasoma Surat al-Fatiha, kila mmoja atie nia yake ndani ya moyo wake. Mtume atuambia Al-Fatiha lima quria lahu. Surat al-Fatiha, wewe ukiwa na neno lako lolote soma Surat al-Fatiha.
Ya Rabbi, mimi nasoma Fatiha nipate pesa, kuna mmoja hajiwezi, nipate kumsaidia, Mola atakupa pesa. Mimi nasoma Fatiha, mimi na haja zangu za kibinafsi, kwa nia hiyo, kila mmoja atupe haja mabaya, atupe mazuri. Walikuwa na madeni, Mwenyezi Mungu awalipie madeni. Walikuwa na zitu zao za kibinafsi ndani ya moyo, Mwenyezi Mungu awatimizie, wazipate kwa kheri na afya. Ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi arrahmanir maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka nasta'in. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد.
Amin.
Ya Rabbi, tukuomba utupe kila kheri, utuapushie kila shari.
Amin.
Mwenye haja zake ya Rabbi mtimizie, mwenye madeni ya Rabbi msaidie alipe madeni yake, mwenye mambo yake ya ndani ya moyo ya Rabbi mtimizie, yaliokuwa ya kheri uyasahilishe, yaliokuwa na shari uyapushe, utupe kheri ya dini na dunia na akhira. Na ndugu zetu wote tunaoishi nao majirani, tuishi kwa uzuri na kusikizana na kupendana. Ututeremshie baraka, ututeremshie rehma. Wa sallallahu ala